Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde ametoa wito kwa timu zinazoshiriki mashindano ya Ndondo Cup kuyapa uzito mashindano hayo kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa timu atakayoisimamia na kuilea. Akizungumza katika uzinduzi wa mashindano hayo jijini Dodoma, Mavunde amesema mashindano hayo ya mwaka huu yataleta ushindani mkubwa kutokana na zawadi zitakazotolewa kwa timu zitakazofuzu.
Niziombe timu zote kuyapa uzito mashindano haya kwa sababu mwaka huu kama tulivyosema tunajiandaa kwa ajili ya kuchagua timu yetu ya Ndondo Cup ambayo tutaanza kuiandaa na kuilea. Kwa lazima tupate timu shindani pia ambazo zitaonyesha ushindani na wachezaji ambao wataonyesha vipaji vyao hapa, ili tupe nafasi sisi kuweza kuchagua timu hii ambayo ni timu ambayo mimi nitaisimamia na kuilea, ili mpaka mwakani tena wakati wa mashindano haya tuwe tuna benki ya wachezaji hapa ambako wanaweza kupata fursa kuweza kuajiriwa na kupata ajira katika timu zingine nje ya mkoa wa Dodoma na nje ya Tanzania pia.
Kwa upande wake, mchezaji wa timu ya taifa Jang'ombe Saidi Kapetera amesema zawadi hizo zitawahamasisha kupambana kwenye soka kwa sababu ya faida inayopatikana kupitia mashindano hayo.
Hii imetugea hali kubwa sana ya kupambana katika soka, hasa kwa sisi vijana, kwa sababu msingi wa sasa hivi bwana, kijana ukishapata kitu kama kiwanja inakupa nguvu zaidi ya kupambana ili uweze kupata kwamba na mimi na sehemu yangu nafaidika kupitia mpira huu.
Naye Maria Uhuru, kocha pekee wa kwanza mwanamke nchini Tanzania na kocha wa timu ya Jang'ombe iliyoshiriki mashindano hayo, ametoa hamasa kwa watoto wa kike kusomea ukocha kwa lengo la kuonyesha uwezo na kuithibitishia jamii kuwa wanaweza kusimamia timu kama ilivyozoeleka kwa watoto wa kiume.
Waweze pia kusomea ukocha, waweze kufundisha timu, kwa sababu naamini kwamba sio kwamba mtoto wa kiume ndo anaweza akaongoza timu ya watoto wa kiume. Anaweza kama mwanamke na akaongoza timu ya watoto wa kiume na bado ikafanya performance nzuri na matokeo yakawa mazuri na watu wakawa impressed kuona kwamba hata mtoto wa kike anaweza kuongoza grupu la watoto wa kiume kama alivyokuwa Mama Samia.
Mashindano ya Ndondo Cup hufanyika jijini Dodoma kila mwaka yenye lengo la kukuza vipaji na kutoa fursa kwa vijana hadi kufikia kiwango cha kuchezea timu za nje ya mkoa wa Dodoma na nje ya Tanzania. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.